Bwana asifiwe watu wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV yenye ushuhuda wa Yesu na yenye kulitangaza neno la ufalme wa Mungu hapa duniani. Lipokee katika moyo wako, lifanye kazi katika maisha yako kila siku sawa sawa na maneno ya Mungu yasemavyo. Leo tunaanza sura ya pili ya waraka kwa Waebrania. Na kabla hatujasoma mistari tunayopaswa kusoma ambayo ni mstari wa kwanza mpaka wa 4, ningependa kukumbusha kidogo masomo yaliyopita ambayo yanajenga somo la leo. Katika somo la kwanza na la pili tulijifunza mambo yafuatayo. La kwanza ni kwamba Mungu wetu ni wa neno na amejidhihirisha kwa uumbaji wake kupitia neno lake. Na hii ilifanyika kupitia mababa zetu wa imani pamoja na manabii wake Mungu aliyowachagua. Neno au ufunuo kwa hao watu ulikuja kwa sehemu na kwa njia mbalimbali, lakini ulikuwa unajenga ngazi inayoelekea kwenye ufunuo wa mwisho ambao umepatikana kwa mwana wa Mungu Masihi Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndio ufunuo kamili na wa mwisho. Hilo ndo tuliopata katika somo la kwanza na la pili. Na katika somo la tatu mwandishi alifanya kazi nzuri kwa mantiki ya kuonyesha kwamba mwana wa Mungu Yesu ni bora na ni mkuu kuliko malaika, ambao kwa kipindi hicho katika kanisa la Waebrania walikuwa wamepata heshima kubwa kuliko inavyostahili. Sasa tunapoanza leo tutasomwa Waebrania sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa hiyo imetubidi kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa tusije tukayakosa. Alafu anaendelea mstari wa pili, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda yeye. Kwa hiyo maneno haya ndiyo mwandishi anataka kuyatumia kutoa onyo la kwanza. Hili ni onyo baada ya kusikia yale tuliyojifunza kwamba mwana ndio mwisho wa ufunuo wa Mungu wetu na kwamba mwana ni mkuu kuliko malaika. Sasa baada ya hapo anatoa onyo, na ili onyo linatilia mkazo hatari ya kuacha kujali ujumbe ulioletwa na mwana, yani wokovu. Watu wengi huwa wanaamua juu ya thamani ya ujumbe kwa sehemu kubwa baada ya kubaini sifa au umuhimu wa mjumbe aliyeleta huo ujumbe. Wengi tunapenda habari muhimu zitoke kwenye vyanzo muhimu na vinavyoaminika. Kanisa la Kiyahudi kama tulivyoona hapo nyuma katika somo lililopita, lilikuwa bado linakumbuka jinsi Mungu alivyoweka malaika katika nafasi muhimu kipindi chote cha historia yao, tangu mwanzo kwenye sura ya kwanza au kitabu cha kwanza cha Mwanzo, malaika walionekana wakiwahudumia mababu wao, wakilihudumia taifa lilipoanza kuonekana. Kwa hiyo walipopokea mafundisho ya Kristo ya Agano Jipya, walipata shida mahali pa kumweka Kristo na ujumbe wake kwenye historia yao. Yesu wa Nazareti walimuona kama mwanadamu kamili. Au Yesu alikuwa ni mwanadamu kamili na Mungu kamili, lakini ubinadamu wake ulileta changamoto katika ili kusanyiko la Waebrania na katika kanisa la kwanza kwa ujumla. Ndiyo, Yesu alikuwa ni nabii mkubwa na labda alikuwa Masihi, lakini ule ubinadamu wake na kifo chake ulifanya ujumbe wake usionekane kama ni mkubwa kulinganisha na ujumbe uliokuwa umeletwa na malaika na kupewa kuhani wao mkuu Musa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kulinganisha ujumbe wa Yesu, ujumbe wa Injili ya wokovu, na ujumbe wa malaika alioleta kwa Musa, ujumbe wa sheria, na wakawa wanaona bado sheria iko juu. Na kwa hiyo mwandishi sasa anajaribu kwa mantiki ile tuliyoona, kwa kutumia nukuu na kuzipangilia vizuri kutoka kwenye maandiko ya Agano la Kale ambalo nao walikuwa wanaliamini na kulitumia, kuwaonyesha kwamba wasifanye hivyo, la sivyo huu wokovu utawapita. Kwa hiyo ukianza mstari wa kwanza anaposema, kwa hiyo imebidi tukuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Naona ujumbe wa mstari huu unawalenga wale ndani ya kanisa waliosikia neno wakalipenda kwa kiasi fulani na kulitafakari, lakini hawajafikia uamuzi wa kufanya Yesu awe Bwana na Mwokozi. Na hii, ndugu watazamaji, mkumbuke kwamba wao walikuwa na dini yao. Dini ya Kiyahudi ilikuwepo na ilikuwa inaendelea, na kwa hiyo shaka lolote waliokuwa nayo na ujumbe mpya ilikuwa inawafanya wauache na kurudi kwenye hali yao waliozoea. Kwa hiyo mwandishi ndiye anasema inabidi tuyaangalie zaidi au wayaangalie zaidi yale waliosikia, wasije wakayakosa. Na ili neno kuiangalia zaidi kwenye tafsiri nyingine inasema kuzingatia kwa makini, na ina maana ya kuzingatia ule ujumbe uliosikiwa na kuufahamu kwa undani badala ya kuusahau. Baada ya kusahau walioyasikia, inabidi waongeze bidii ya kuyatafakari ili wazidi kuyaelewa na hatimaye wafikie uamuzi uliokusudiwa na ujumbe ule. Picha anayotoa mwandishi hapa ni picha ambayo ni kama ya mtu ambaye yuko kwenye mashua au tunasema boti ambayo inaelea kwenye mto, inakwenda kwa kasi ya maji, na ng'ambo ya mto kuna mwamba au jabali ambalo unaweza ukaweka nanga na kusimama kwa usalama ukiwa na mashua yako. Kadri mashua inavyokaribia jabali lile, ndio huyo mtu anavutiwa na wazo la kutia nanga kwenye hilo jabali, lakini taarifa alizonazo au uelewa wake haumsaidii kufikia uamuzi wa kutia nanga kwenye hilo jabali. Kwa hiyo kwa kuwa anaelea taratibu kuelekea chini, baada ya muda hilo jabali linakuwa nyuma, na kwa hiyo hiyo na fursa ya kutia nanga na kushuka kwa usalama inakuwa imepita, na hapo ndio mwisho. Hiyo fursa anakuwa ameikosa. Jabali linalotajwa hapo juu au katika huu mfano ni ujumbe wa Injili inayotangazwa kwamba Yesu ni Bwana, na jabali hilo ndio linalopashwa kukumbatiwa au tunalopashwa kulikumbatia ili tuokoke. Sasa ukikaa unawazawaza bila kufanya uamuzi, utajikuta umeshapita pale. Kwenye Biblia ya Kiingereza wamesema kudrift away, yani unapita unajikuta uko mbali na mahali ambako ungetia nanga salama.
Baadhi ya watu katika kanisa la kwanza la Waebrania walikuwa wameusikia ujumbe wa Injili na hata kuanza kutafakari kwa muda, lakini hawakuwa wameukubali kiasi cha kufanya uamuzi. Na kwa hiyo walikuwa kwenye hatari ya kuchukuliwa na njia au mkondo wa maji katika maisha na katika shughuli za kawaida mpaka wakose kile kilichokusudiwa na ujumbe huo. Wayahudi hao wasioamini walikuwa katika hatari ya kupoteza wokovu, kwa maana ya kupoteza fursa ya kuupokea. Maana neno lililotumiwa hapa ni kuukosa, sio kuupoteza kwamba walikuwa wameshaupata, hata ni kwamba kuukosa kwa sababu walikuwa hawajafanya, hawajaamua kuupokea. Kwa hiyo basi, Wayahudi wasioamini walikuwa katika hatari kubwa ya kurudi kwenye dini ya Kiyahudi na kutoweza kamwe kutubu na kuja kwa Kristo kwa sababu ya uchanga wao wa kiroho na uvivu. Hapa mwandishi anahitimisha au anaainisha uchanga wa kiroho kule kutafakari hilo neno na wasielewe, na bado wako kwenye mambo ya kufikiri kwamba ujumbe wa sheria ulioletwa na malaika ni mkubwa kuliko ujumbe wa wokovu ambao umeletwa na mwana wa Mungu Bwana Yesu. Kwa hiyo kipindi kile wakiwa katika sintofahamu hiyo, wangejikuta wamesha drift away, wameshapitiliza mahali ambako walipashwa kutia nanga na kuwa salama. Na ni kama uchanga wa kiroho pamoja na uvivu, na wangepitiliza pale wangepotea milele, kwa sababu walikuwa wameikataa katika hatua muhimu sana ya maarifa ya kujenga imani. Imani yao ilikuwa ingejengeka kipindi kile, ingeweza kuwavusha. Kwa hiyo itakuwa wameshindwa kujenga imani katika Injili pekee ambayo ingeweza kuwaokoa. Hakuna ujumbe mwingine wa wokovu ambao wangeweza kuusikia, na hakuna ushahidi wa ukweli wa Injili ambao hawakuwa wameona. Haya yote yalikuwa yamewekwa wazi katika wale walio wawakilishia ujumbe, lakini hawakuiangalia zaidi, hawakuyatafakari kwa kina. Kwa hiyo anaendelea kwenye mstari wa pili sasa katika kuonya kwamba kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia, na Mungu akaongezea kwa kushuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa mgawanyo wa karama za Roho Mtakatifu kama Mungu mwenyewe alivyopenda. Hapa anachosema hapa mwandishi anaanza tena kutofautisha ujumbe wa malaika na ujumbe wa mwana kwa kusema haya, kwa sababu badala ya kuwatishia au kuendelea kuwahukumu, aliona ni bora aanze kujenga hoja ya kwa nini ni muhimu ujumbe huu upewe, usikilizwe au upewe muda na nani inayotakiwa. Anaanza sasa kwa kutofautisha ule ujumbe wa zamani ambao wameupokea na walikuwa na uheshimu, ujumbe wa sheria ambao ndio ilikuwa msingi wa dini yao, na huu ujumbe mpya alioleta mwana wa Mungu. Anasema hivi, neno lililosemwa katika mstari wa pili ni Torati ambayo Wayahudi walikuwa wanaamini ilikabidhiwa kwa Musa na malaika. Hiyo mnaweza ukasoma katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 19 na Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 35. Wayahudi waliamini Torati ilikabidhiwa kwa Musa na malaika. Na neno lililoletwa na malaika, yani Torati, ilikuwa ni kitu imara, kwa maana kila kosa lilikuwa na adhabu yake kulingana na kosa lenyewe.
Kwa hiyo hakukuweko mjadala sana kwenye sheria. Sheria ya taifa la Israeli haikuwa na kipengele cha mabadiliko. Ilikuwa haibadiliki wala kurekebishwa. Ndio uimara wake huo kwa kama ujumbe. Na mtu aliposhindwa kutimiza sheria alipata adhabu stahili, na mara nyingi ilikuwa ni adhabu ya kifo, kifo cha mwili. Na kwa hiyo maisha ya kila mtu yalikuwa hatarini wakati wowote asipoweza kutimiza sheria kama inavyotakiwa. Vivyo hivyo mwandishi sasa anauliza, ni aina gani ya adhabu tunapaswa kupata sisi ambao tumepuuzia au tutapuuzia ujumbe wa wokovu ulioletwa ambao ni mkuu kama uliotolewa na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu mwana wa Mungu, ujumbe alioleta, tukiupuuza ni adhabu gani sasa tupote? Maana adhabu ya sheria tunavyojua ilikuwa ni kifo, sana sana ni kifo cha mwili, unakufa unaondolewa. Sasa sisi tukidharau au tukipuuzia ujumbe huu mpya, ni adhabu gani tupate? Hilo ndo swali ambalo limemleta katika kueleza yanayofuata. Ni adhabu gani tunapaswa kutarajia ikiwa tutapuuza wokovu mkuu kama ule ulioletwa na Bwana mwenyewe? Kwa maana neno lililoletwa kwa njia ya mwana, yani wokovu, ni imara zaidi na linapaswa kuzingatiwa zaidi, na kwa hiyo adhabu ya kutokujali itakuwa kubwa zaidi. Kwa maneno mengine, ikiwa tutapuuza wokovu unaotolewa katika Kristo, ni adhabu gani inatungoja? Ikiwa adhabu ya kupuuza sheria iliyotolewa na malaika mara nyingi ilikuwa kifo cha kimwili, basi tunaweza kutarajia kupokea nini kwa kupuuza maagizo ya Masihi? Swali hilo. Ingawa mwandishi hajibu swali hili, jibu ni dhahiri: kifo cha kiroho. Tusipojali wokovu huu mkuu, tutakufa hakika, tutakufa kiroho. Torati ilisema lazima mtu atii, lakini neno aliloleta mwana linatolewa bure kwa wote watakaolipokea. Basi wasipojali wokovu huu kwa uzembe wao, hawatakuwa na mahali pengine pa kukimbilia. Badala ya kukazia juu ya uwezekano huo, amini kutumia muda mwingi akizungumzia adhabu itakayopatikana, mwandishi anarudi kwenye uthibitisho wa ukweli wa Injili iliyofunuliwa na Kristo. Nafikiri kwa sasa umeshapata mwelekeo wa mwandishi huyu. Anataka sasa kuwaelewesha badala ya kuendelea tu kuwatisha. Kwa hiyo anayotaka kufanya ni kuonyesha umuhimu wa wokovu kwa sababu uliletwa na mwana na ni imara, unaaminika kabisa na umeimarika kwa mambo matatu. Mambo matatu ameyataja pale katika mstari wa pili na watatu. Kwanza, ulinenwa na Bwana. Wokovu huu, yani Injili, ni neno lililonenwa na Bwana mwenyewe. Kwa maneno mengine, msingi wake ni mafundisho, matendo na mamlaka ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Ndio msingi wa Injili ambao ndio ujumbe wenyewe. Na hii imethibitishwa kwa kanisa na wale waliosikia. Na waliosikia mafundisho ya Yesu ni wanafunzi wake, mitume. Na mitume waliwaambia wengine na kuwakabidhi ujumbe wa wokovu kwa maandishi sasa. Kwa hiyo wakati huu wa kanisa la Kiebrania walikuwa ni wale walioupokea moja kwa moja toka kwa mitume kwa kuambia na kuwaonyesha yaliyotokea. Na sisi kwa baadaye tumekuja kuupata kupitia maandishi yao. Na kwa Waebrania ambao ni walengwa wa barua hii, hawakumuona Yesu, walisikia toka kwa mitume au wanafunzi wake. Pamoja na kuwa na mamlaka ya Yesu, ujumbe wa Injili una mamlaka ya mitume wenyewe waliosikia maneno ya Yesu. Kwa hiyo hapa anaonyesha kwamba huu ujumbe ni imara kwa sababu umenenwa na mwana wa Mungu mwenyewe. La pili anasema Mungu alishuhudia ujumbe huu kwa ishara na miujiza.
Neno la wokovu lilithibitishwa pia na Mungu kwa ishara na miujiza mbalimbali katika kuanzia kwenye huduma ya Yesu na maisha ya Wakristo baadaye. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume, mitume walipokuwa wanatangaza ujumbe huu wa Injili, miujiza, maajabu yalitendeka. Na hili bado linaendelea mpaka sasa. Wahubiri wa Injili wanapohubiri Injili ya Mungu, miujiza na maajabu bado yanaendelea kuonekana. Kwa hiyo Mungu bado analishuhudia neno lake kwa miujiza na maajabu. Miujiza ilikuwa udhibitisho kwamba madai ya Kristo na mitume yalikuwa ya kuaminika na bado iko hivyo. Alafu amemalizia kwenye hiyo hoja kwa kusema ushuhuda wa magawanyo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alianza kwanza kwa kuwagawia wahubiri wa wokovu nguvu na vifaa mbalimbali na kudhihirisha kwamba uweza wao watoka kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Walikuwa na nguvu isiyo ya kawaida katika kuhubiri neno, kwanza ufasaha waliopata, maneno walioyapata kuwaelezea watu, na hata kama ilionekana kwenye siku ya Pentekoste, hata kuzungumza lugha zao wenyewe za asili. Kwa kweli watu wakasikia ujumbe huu ukitajwa au ukinenwa katika lugha walizozizoea na ambazo walikuwa na ufasaha nazo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliendelea kutoa vipawa kadiri alivyopenda. Kuna vipawa vingi vya kiroho na Mungu ndiye anawagawia Wakristo. Mkristo hachagui vipawa vyake na hapati kipawa kutokana na uwezo wake, ni Mungu anayetoa kama apendavyo. Katika kuleta ujumbe wa wokovu tunaona nafsi zote za Mungu zikiwa kazini. Mungu Mwana ananena, Mungu Baba anathibitisha kwa ishara na miujiza yake, na Mungu Roho Mtakatifu anawatia nguvu wajumbe wa ujumbe huo, wajumbe wa Injili kwa kuwapatia vipawa vyake mbalimbali kadiri anavyoona inahitajika. Kwa hiyo huu ni ujumbe, mwandishi anavyoonyesha hapa, ni ujumbe mkuu kuliko ule ulioletwa na malaika kwa Musa sheria, kwa sababu ameonyesha. Kwa kuhitimisha basi tuseme ujumbe wa wokovu ni muhimu sana kwa sababu haukuletwa na mwanadamu wala malaika, uliletwa na mwana wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo matokeo ya kutokujali ni mazito na mabaya sana. Hilo limewekwa wazi. Kikwazo kikubwa kwa kanisa la Waebrania kama tulivyokwisha jifunza kilikuwa malaika. Lakini of course nyuma ya pazia Wakristo wa Kiebrania walikuwa na wasiwasi kuhusu, moja kwa moja tutakavyoona baadaye, ubinadamu wa Yesu na uhalisia wa kifo chake. Kwa muamini wa Kiyahudi, ukuu wa Kristo na ujumbe wake kilikuwa kidonge kigumu kumeza kutokana na hali yake ya udhaifu wa kimwili uliopelekewa asulubiwe na Warumi ambao walikuwa ni maadui yao. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona tu na ukawaonea huruma kwa hali waliokuwa nayo. Walishindwa kutoka kwa urahisi katika mazoea yao ya kidini. Na hivyo picha hii ya Yesu ilipingana na matarajio ya Masihi mshindi mwenye uwezo wote akija kutawala ulimwengu. Ndio Masihi waliyemtegemea na sio Masihi ambaye ataleta ujumbe mzuri ndio, lakini aje kufa msalabani, kifo hicho cha aibu. Na kwa hiyo na hivyo kulinganisha malaika, waliona malaika kuwa muhimu zaidi. Na tumeona katika sura iliyopita mwandishi akijaribu kuwatoa, kuonyesha kwamba mwana ni mkubwa, lakini ataendelea na huu mjadala kwa sababu aliona bado ulikuwa hawajatoka huko. Na kwa hiyo kwa washirika wa hawa wenye kusuasua, mwandishi anamamua kuhamisha mjadala sasa hadi atakapotoa maelezo ya kwa nini Masihi alihitaji kuchukua umbo la mwanadamu. Kwa hiyo unaona hapa bado wanaona Masihi ni sio mkubwa kuliko malaika, kwa sababu alikuwa mwanadamu, alikuwa dhaifu na aliweza kufa kifo ambacho hawajawahi kuona malaika na anakufa. Kwa hiyo sasa mwandishi ataendelea kuwaeleza sasa kwa nini ilimbidi Masihi aje kwa umbo la mwanadamu. Na hiyo ndio itakuwa sehemu ya sura ya 3. Wayahudi hao walikuwa wamesikia hata mitume wakihubiri na kuwaona wakifanya ishara na maajabu na miujiza. Walikuwa wamebahatika kuona karibu matendo yote yatokanayo na nguvu za Mungu na neno lake la wokovu. Walikuwa wamesikia yote na kuyaona yote na hata kuyakubali yote kiakili. Mtu yeyote aliye na bahati ya kupata taarifa, kushuhudiwa sana, kubarikiwa sana kwa kila fursa na kujua Injili ya Mungu na kisha kuipa kisogo kwa ajili ya Uyahudi, meaning kwa kimaanisha dini yao au kitu kingine chochote, atapotea milele. Hii ni sehemu ya onyo. Ukipata bahati kama waliokuwa wamepata wao, walipata Injili toka kwa mitume wenyewe, wengi wao waliona hiyo miujiza ikitokea wakati wa mitume, hata wakati wa kanisa lao, kwa sababu ilikuwa bado inaendelea kwa watumishi wa Injili, walikuwa wanatenda miujiza na maajabu yanatokea. Lakini haya yote hayakuwafanya waweze kuamua kuifuata hiyo Injili. Sio tu kwamba wameikataa Injili, bali wamemsulubisha mwana wa Mungu yeye mwenyewe na kumweka kwenye aibu ya wazi. Iliwabidi waende kwenye ujuzi kamili wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo, wageuke kutoka kwake, wawe waasi na kupotea milele. Kwa hiyo ukifika anavyowaeleza hawa, na sisi tunaweza tukatoa somo kwetu, lakini ni moja kwa moja kwa yale waliokuwa wameona, yale waliokuwa wameshuhudia, wakiendelea kupiga kisogo ujumbe huu wa wokovu, wanakuwa wamefanya uamuzi wa kupotea milele. Na hilo ndio onyo la kwanza analolitoa mwandishi la kutokuamini, kwa maana ya kutokuwa makini na yale maneno yaliyosemwa, kutokuwa makini na ujumbe wa Injili unapousikia. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukajifunza hapo na kuendelea wakati tunatafakari ujumbe huu kwa wale wanaokuwa wameupokea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tutasimama hapo kwa leo, na ninachopenda kufanya kwa kumalizia, ningependa kukupa nafasi tena ya kumpokea Yesu katika maisha yako, endapo hujawahi kufanya hivyo na endapo umepata ujumbe huu na kuusikia. Maana kama anavyosema, tutaokokaje sisi ambao tumeusikia na kuamua kutokuufuata? Kama tulivyofafanuliwa hapa, adhabu yetu ni kubwa na ni kifo cha kiroho na kupoteza uzima wa milele moja kwa moja. Kama umeamua, ningeomba ufuatilie sala hii fupi ambayo nitaomba na wewe. Na tuombe. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimekumbushwa yote niliyowahi kusikia na kutafakari juu ya kazi ya ukombozi iliyofanywa na Yesu msalabani. Nimelielewa onyo lako Bwana Yesu. Naamini kwamba ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba unisamehe dhambi zangu na kupokea sasa kama Bwana na Mwokozi wangu. Karibu yaongoze maisha yangu kuanzia sasa. Ni katika jina lako, jina kuu kuliko yote, naomba haya na kuamini. Amena.